Hili ambalo tunalimaliza mchana huu limehusisha michezo mingi sana, michezo ya mipira, lakini na ile mingine iliyokuwa inajumuisha wabunge wengi wengi kama vile kamba, kukimbia kwa gunia, mayai na kufukuza kuku. Hata yule ambaye leo hakutaka kucheza akacheza kwa kufukuza kuku. Kwa kufukuza kuku si kazi rahisi, lakini inamotisha kwa sababu ukimpata ni wako tayari nyama ya mchana. Kwa hiyo hili nalo ni jambo jema. Tunaweza tukatafuta michezo mingi zaidi tukaiongeza kwenye michezo hii. Ndugu wabunge wenzangu, mara kadhaa tunapoanza session za bunge tumekuwa tunakumbushana waheshimiwa wabunge kushiriki michezo ambayo inawezesha mwili wetu kuufanya kuwa na uwezo wa kushiriki matukio mengine ya kimwili. Hii ni pamoja na kazi kubwa mnayofanya ndani ya bunge, lakini ziara nyingi mnazozifanya, ukishafanya mazoezi unakuwa uko tayari kushiriki ziara zako zote. Mheshimiwa Spika, umegonga mahali pazuri sana kutuanzishia bonanza kwa sababu kwa nature ya majukumu yetu sote, watumishi pamoja na wabunge pamoja na baraza la wawakilishi, tunatumia muda mwingi sana kukaa kujadili mambo kupitia vikao vyetu ndani ya bunge. Lakini michezo kwetu sisi wabunge ni muhimu zaidi, kwa sababu hii inatufanya tuwe na afya bora wakati wote. Na leo hii baada ya hapa kila mmoja ataprove hili kwamba baada ya ushiriki wake ameweza kuona mabadiliko ya mwili wake na kwamba ana uwezo sasa kwenda mbali zaidi. Hata ukiamua kufanya mazoezi kuanzia leo ya kutembea, utatembea kwa umbali mrefu. Kwa hiyo michezo hii inatufanya sisi tuwe na afya bora zaidi. Lakini mbili, leo tumeweza kukutana hapa na tumechangamana. Tuko wabunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini tuna wabunge wenzetu kutoka Baraza la Wawakilishi. Kukutana kwetu hapa tunafahamiana. Na leo tumekuja hapa tumekuta uongozi wa shule St. John's na walimu nao wameshiriki na sisi, tumefahamiana. Na wale wote ambao wametamani kuja kuona mwenendo wa mashindano haya tumefahamiana nao. Na tumepata fursa pia kukutana na vijana wetu wanafunzi wa shule hii ambao tuko nao hapa. Jambo hili linaongeza uelewa wa mtu mmoja mmoja, lakini kufahamiana. Kwa hiyo kwenye michezo, moja kati ya faida kubwa tunayo ni furaha, lakini pia urafiki, lakini pia na undugu ambao tunaujenga kupitia michezo yetu.
Sisi wote kwa pamoja tunafahamu Bunge Bonanza litakuwa likifanyika mara 4 kwa mwaka na ndio tumeanza mwezi huu Januari. Na nafikiri kwa ujumla wake tumeanza vizuri. Changamoto ndogo ndogo ambazo zimejitokeza tutaendelea kuzifanyia kazi ili bonanza hili liendelee kutimiza azma ambayo bunge inayo kwa kuwa mfano mzuri wa kuwa na afya njema. Na ndio maana bonanza letu hili Bunge Bonanza linayo kauli mbiu ya shiriki mazoezi ujenge taifa lenye afya. Na sisi kama wawakilishi wa wananchi tunatamani kufanya hivyo tukifahamu wazi kwamba kwa kufanya hivyo kwanza tunaisaidia serikali kupunguza matumizi kwenye kututibu ya afya, na pia tutakuwa tunaonyesha mfano mzuri kwa wananchi wengine wale ambao wametupa fursa ya kuwaongoza kwamba sisi wawakilishi wao tunaweza kufanya mazoezi na tunaweza pia kuhamasisha watu kufanya mazoezi. Naamini tutaendelea kufanya hivyo pia katika maeneo yetu ya uwakilishi.
Nichukue fursa hii kumpongeza sana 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 Mheshimiwa Spika wetu huyu wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa ushirikiano wake wa dhati na spika wetu wa Baraza la Wawakilishi. Na kuendeleza ushirikiano huu, Mheshimiwa Spika, tulikuwepo kule Juba na tulifanya mambo mazuri, na tutaendeleza ushirikiano huu katika kudumisha udugu wetu na umoja wetu tulionao, kwa sababu sisi sote ni wamoja, ni Tanzania moja, na kuhakikishia kwamba tutaendelea kushirikiana na Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kati yetu Baraza la Wawakilishi ili kudumisha udugu wetu katika swala hii ya michezo na mambo mengine.
Bonanza hili tumelianzisha kwa makusudi makubwa Ya kuboresha afya za watumishi pamoja na wabunge, lakini kuleta umoja kati ya wabunge na watumishi wa bunge letu ya Jamhuri ya Muungano, lakini zaidi kuungana na Mheshimiwa Rais katika kuhamasisha kufanya mazoezi kwa Watanzania wote katika kupambana na tatizo la magonjwa mbalimbali yasiyo ya kuambukiza kama kisukari na presha na mambo mengine mengi. Kwa hiyo ni hatua ya kwanza, lakini kama mwenyekiti ni waahidi waheshimiwa wabunge na mheshimiwa mgeni rasmi kwamba tutaendelea kufanya katika ubora zaidi na zaidi, na tukiongeza idadi ya michezo ambayo wabunge wamekuwa wakiomba michezo kadha wa kadha. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kukushukuru sana mgeni rasmi. Sisi kama wabunge tumeshirikiana, tumefanya michezo kwa upendo, na hata watumishi naamini pia wameshirikiana na ubunge kwa upendo kabisa, na naamini timu ya bunge na timu zote za watumishi wameridhika na maamuzi yaliyotokea, na pale ambapo kulikuwa na maamuzi tofauti watusamee. Ndiyo maana ya michezo yenyewe na ndiyo maana halisi ya kushindana.